Na mtazamaji wa Dodoma TV, kuelekea mchezo wa tarehe 10 ya mwezi huu kati ya Dodoma Jiji dhidi ya kikosi cha Yanga, mchezo wa kombe la FA. Hapa tumekuja kwenye kambi ya Dodoma Jiji Football Club na kubwa zaidi tumekuja kutaka kufahamu maandalizi yao yapo vipi kuelekea katika mchezo huo. Tunakwenda kuzungumza na baadhi ya wachezaji mbalimbali, lakini pia na walimu wa kikosi hichi. Yes, hapa nipo na mmoja kati ya wachezaji wa kikosi cha Dodoma Jiji Football Club, ni kiungo Mtenje Albano. Mtenje, habari yako?
Safi, salamu alaikum kwanza.
Muislamu vipi?
Safi, niambie.
Kubwa zaidi ni maandalizi kuelekea kwenye mchezo wenu dhidi ya Yanga siku ya Jumatano. Na Mtenje, kwenye michezo kama hii umeshaicheza michezo ya pressure kama hii ukiwa na Coast, kuna msimu umeshacheza sana na Yanga, pengine kama mchezaji pressure huwaga unazichukulia vipi? Watu wanakuja ba Yanga ni timu kubwa, kwa kuna pressure hapa na pale, huwa hauna pressure yote kuelekea kwenye michezo mikubwa kama hii?
Kwanza naweza nikasema mchezo ni mzuri na hakuna pressure yoyote, ila tu kwamba tunaenda kucheza na timu kubwa, unajua Yanga ni timu kubwa, even Dodoma ni timu kubwa na wachezaji wakubwa, si na wenzetu wale wametoka kupoteza mechi zao za kimataifa, na hakuna mchezaji ambaye atamani kucheza mechi za kimataifa. Even me hapa ukiniuliza kitu ambacho katika ligi yetu plani ambazo plani zako sisi tuna wachezaji wengi tuna plani za kucheza mechi za kimataifa kama zile. Ndio mechi ambazo zinakuza majina ya watu, mechi ambazo zinatengeneza maisha yako, unajua hivyo. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kucheza na Yanga.
Ukitazama kwenye eneo la kiungo, Mkude, Sure Boy, Mudathir, Khalid Aucho anaweza akaongezeka katika huo mchezo pengine. Ni kiungo gani ambaye anakusumbua zaidi au hupendi kukutana naye kati ya viungo ambao nimekutajia kwenye eneo la Yanga?
Mimi naweza nikasema kwa viungo wote ni wazuri. Wote ni wazuri. Lakini hata mimi ni mzuri, lakini sidhani kama kuna kiungo ambaye anaweza kanisumbua.
Kati ya viungo hakuna.
Hamna, kwa sababu tushacheza nao mechi. Wewe mwenyewe umeona anacheza mechi, labda anakuja anapata goli dakika 89, si 85. Na kwa wataalamu sana ilikuwa mapema tu dakika ya kwanza tia chuma. Lakini hakuna, ni hamna kiungo ambaye anasumbua. Ila ni wazuri. Na yeye mwenyewe ni hatari. Wala hamna mchezaji ambaye atakasumbua kwamba timu yetu ya Dodoma. Mchezo ndio kwa kawaida sana, ni sio kwamba mchezo sijui ni hai, lakini yani kwamba athari ya mchezo huu hakuna timu ambayo inatakiwa icheze, labda kwamba mkicheza vizuri sijui, yani unacheza vibaya lakini ujue ushinde. Ucheze vizuri ushinde. Kwa ni athari ya mchezo huu kwamba ukipigwa unatoka. Sio kwamba tena kuna marudiano na nini, hakuna. Kwa sisi mechi yetu ya Jumatano tumeiweka yani ni kama finali kusema kweli, kwa sababu sisi wenyewe pia tuna ndoto za kucheza Champions League mzee. Naelewa? Hakuna mchezaji ambaye anapenda kucheza mpira bila labda mafanikio, bila nini. Kila mchezaji anapenda kucheza mpira mafanikio, na mafanikio ni Champions League. Naelewa? Vilabu vyote vya Tanzania mimi naweza nikasema vinalingana. Mambo yaliokuwepo Dodoma au sio bwana mazuri, utakuta Coastal mazuri, utakuta sijui Kagera mazuri, utakuta wapi, unajua? Yaani tunakuwa tunatofautiana ni kidogo sana.
Tumalizie Mtenje, Coast uliondoka kwa uzuri au kuna sintofahamu zilitokea ambako ukaondoka kwenye kikosi cha Coastal Union?
Coast inaondoka vizuri tu. Inaondoka fresh nyumbani pale. Inaondoka vizuri sana. Kwa mimi nataka kukwambia tu wana Dodoma katika mechi ya kesho kutwa Jumatano, waje waone timu yao jinsi itakavyopata matokeo na jinsi ilivyo, unajua? So, yes. Kwa hiyo ni mchezo ambao kwamba waje tu kwa wingi, waje washuhudie burudani.
Burudani. Sawa. Kama uliutazama mchezo wa raundi ya kwanza ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara kati ya Dodoma Jiji na Yanga, mechi ambayo ilichezwa pale katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Shujaa wa mchezo kwa kiasi kikubwa sana, licha ya timu kuweza kupoteza, alikuwa ni goalkeeper Mudi Kala ambaye nakwenda kuzungumza naye kwa hivi sasa. Mudi, habari yako?
Salama za kwako.
Fresh, upo poa?
Anamshukuru Mungu safi.
Game ya kwanza dhidi ya Yanga pengine inaweza ikawa ilikuwa mechi yako bora zaidi kwenye maisha yako ya soka.
Ndio ilikuwa mechi bora kwenye msimu huu na maisha yangu ya soka.
Unakwenda tena kucheza dhidi ya Yanga. Pengine kwenye ule mchezo wa kwanza kuna maandalizi uliyafanya labda kuangalia mchezo wa kesho, yani na ukamia lazima niende kufanya kitu, au ilitokea ukaonyesha kiwango kama kile?
Ile nilijiandaa vyema kwenye mazoezi yangu ya siku zote. Sikuweza kuweka akilini kwamba huu mchezo ni ukamie nicheze vyema, Maana unaweza ukaingia na vitu vingi, unaweza ukakamia mchezo afu mwisho wa siku usifanye vizuri. Kwa hiyo mimi nimefanya ni kitu cha siku zote ninachofanya nikiwa ndani ya mazoezi au ikitokea kwenye mechi, ni vitu ambavyo siku zote navifanya kila siku.
Sasa kuelekea kwenye mchezo wa Jumatano. Yanga wana washambuliaji na wana hasira kweli kweli. Wametoka kule Afrika Kusini, matokeo si mazuri, wameweza kuondoshwa. Pengine umejipanga vipi au unapocheza dhidi ya mastreka katika wa Yanga katika eneo la mwisho, pressure aga inakuwa vipi?
Sio mtu mwenye pressure sana kwa sababu ni watu ambao tushakutana nao, ni timu ambayo tushakutana nayo. Kwa hiyo kitu cha muhimu tu ni kwenda mentality yetu iko vyema na kukumbushana, na mimi kufanya uwajibikaji wangu eneo langu na kuwakumbusha wachezaji wenzangu ambao wapo karibu na mimi na position zingine. Ndio kitu ambacho kitakuwa bora kwetu na tutafanya poa.
Striker gani wa Yanga ambaye hupendi kukutana naye? Ya unaona huyu ni hatari.
Pale Yanga wana wachezaji, wana mastrika wengi wazuri. Kwa hiyo mchezaji yoyote ambaye anacheza nafasi ya ushambuliaji yoyote lazima uwe na hofu naye, kwa sababu akiwa na mpira anakuwa ni mtu hatari.
Aliyekusumbua kwenye mchezo uliopita, aliyekupa kazi kweli kweli ya kufanya save za maana.
Walikuwa wanapokezana, hakukuwa na mtu mmoja ambao muda mwingi kafanya kunisumbua kwenye safu yetu ya ulinzi, ila walikuwa wakipokezana kwa sababu wapo wengi, walikuwa wakipokezana, kila mtu anashambulia kwa nafasi yake anapoipata.
Mmoja kati ya mabeki wenye uzoefu mkubwa sana, amecheza Mwadui, lakini pia na kwa hivi sasa yupo katika kikosi cha Dodoma Jiji Football Club, lakini ndiye nahodha wa kikosi hichi Agustino Nsata. Nakwenda kuzungumza naye kwa muda huu kuweza kufahamu amejiandaa vipi kuelekea katika mchezo dhidi ya Yanga. Agustino, mambo vipi?
Bwana poa.
Bila shaka mnakwenda kucheza dhidi ya Yanga tarehe 10. Yanga wametoka kupoteza mchezo uliopita. Pressure ipo vipi kwenu nyinyi wachezaji? Jinsi ambavyo mlikuwa mnawatazama Yanga wanavyocheza dhidi ya Mamelodi kwenye mchezo wa juzi ule wa CAF Champions League.
Kwanza kabisa unajua unapokwenda kucheza na timu kama hizi kubwa hizi, lazima kidogo pressure itakuwa juu kwa sababu tunaenda kucheza na timu kubwa, wazoefu kama hivyo unavyoona wamecheza mashindano makubwa. Kwa hiyo ni timu ambayo nazungumzia kwamba ni wachezaji ambao wana wachezaji wengi ambao wazoefu ambao pale wanapofanya makosa kidogo wanakuadhibu. Kwa hiyo pressure inakuwa juu kucheza na timu kama hizo sababu kadri pale mchezo unavyoanza na mpaka mchezo unavyokwenda kuisha, yani unahitaji kuwa makini mwanzo mwisho, kwa sababu unacheza na timu bora na mashabiki walio wengi nini. Kwa hiyo pressure ipo juu pia kwa upande wetu, na tahadhari tumechukua kwa 100% kwa sababu tunaenda kucheza na wachezaji bora.
Kisikia eneo la mbele la Yanga jinsi lilivyo, Aziz Ki, wakina Pacome wanaweza wakawepo katika huo mchezo, sijui wakina Kennedy Musonda, wakina Clement Mzize na wengine wengi. Pressure ipo vipi ukisikia majina makubwa kama hayo unakwenda kukutana nayo?
Yaani ukishasikia pressure kama hayo, na kama nilivyosema, wana wachezaji ambao yani experience, unapofanya kosa lazima wakuadhibu hapo hapo, kosa moja goli. Kwa hiyo sisi kama madefender lazima tuwe na pressure ya hali ya juu. Pia lazima tuongeze umakini kwa asilimia, yani kwa 100% kwa sababu ni wachezaji wazuri na wazoefu pia. Ukifanya kosa wanakuadhibu. Kwa hiyo sisi kama mabeki tumechukua tahadhari kubwa sana kwa sababu tunakuwa makini pale mpira unavyoanza mpaka unavyoisha, kwa sababu unakuwa huna muda tena wa kufanya masiara, kwa sababu ni pale unafanya blanda kidogo wanakuadhibu. Kwa hiyo sisi wenyewe tukicheza na wachezaji kama hao pia tunakuwa tuna morali fulani pia na sisi, kwa sababu tunacheza na watu bora pia. Kwa hiyo na sisi pia ni bora. Kwa hiyo tunakuwa tuna morali pia ambao wale wa juu sana.
Agustino, mafanikio makubwa ambayo timu iliwahi kuyapata kwenye michuano ya FA ni kufika robo finali ya msimu wa kwanza, si ndio? Chini ya kocha Makata mkaweza kuondoshwa dhidi ya Simba pale Benjamin Mkapa. Mnakwenda katika hatua hii, neno lako lipi kwa wana Dodoma? Pengine tutegemee mtafanya makubwa zaidi ambayo mliyafanya katika msimu wa kwanza.
Sisi ni langu kubwa kwa Wanadodoma na mashabiki wetu kiujumla. Sisi kwanza malengo yetu ni kufika mbali kwenye mashindano haya, ni kufika fainali. Na huu ni mchezo wa mtoano, ina maana ukipigwa unachomoka. Kwa hiyo kikubwa tu sisi labda tunaahidi wana Dodoma kwamba tutaenda kupambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ili tuweze kusonga mbele.
Nipo pia na mchezaji hapa wa kimataifa wa Kenya, Apollo Otieno. Huyu ni mchezaji ambaye alisajiliwa katika dirisha dogo la usajili na huu unaweza kawa ndo mchezo wake wa kwanza mkubwa, ukiondoa mbali ule mchezo wa Azam ambao ndo ulikuwa mchezo wake wa kwanza kabisa kuweza kucheza akiwa na uzi wa kikosi cha Dodoma Jiji Football Club. Apollo, habari yako?
Poa. Poa.
Bila shaka unafahamu Jumatano mna mchezo mgumu dhidi ya Yanga. Yanga na Simba ni timu ambazo kubwa sana kwa nchi yetu ya Tanzania. Wewe kama mchezaji umejiandaje kwenda kucheza mchezo mkubwa na mgumu kama huo wa Yanga?
Tume prepare vizuri, especially mimi binafsi naweza sema nimekuwa ready kulingana na hiyo mechi. Ni game poa, ni game kubwa pia katika mechi tumecheza, na pia ni timu kubwa sana, tunawaheshimu, we respect them, but tumejiandaa vizuri. Mimi mwenyewe niko ready kucheza mechi na natumaini tutashinda game.
Umeshacheza baadhi ya michezo ya ligi, utofauti unauona vipi? Yaani pressure ile ya ligi jinsi ilivyo, unavyoisikia mechi ya Yanga, pressure yake inafanana na mechi nyingine kama dhidi ya Mtibwa au dhidi ya Azam au dhidi ya Mashujaa ambao ulicheza, pressure ipo vipi?
Pressure inakuwa tofauti, atmosphere iko same kulingana na hizo timu zingine, si kwamba kuna tofauti ingine kubwa sana, but unajua ukisema Yanga ni timu kubwa sana, so lazima preparation ikuwe vizuri pia. Pia si wachezaji mentally lazima tukue ready, tukue fit for the game. Na pia inaonekana tu hata tukiwa camp hivi, kila mchezaji ako psyched up for the match, kila mtu amefurahi, tunataka kwenda kucheza hiyo game, kuenjoy hiyo mechi, yeah.
Unaenda kukutana na viungo wa Yanga wakina Khalid Aucho, wakina Mudathir, wakina Jonas Mkude. Uliwatazama bila shaka kwenye mechi zao ambazo wamecheza hizi za kimataifa. Umejipangaje?
Okay, kimimi binafsi nime prepare vizuri, niko ready kuwa face because ni wachezaji kama Khalid Aucho na au wengine ni wachezaji wako na experience sana, na pia ni wachezaji wazuri, ni wachezaji wazuri pia wamekuwa kwa game for a long time. Na sisi pia tumejiandaa kama midfielders wa huku, sisi na wengine wenzangu pia, si pia tuna maujanja zetu venye tutawakaba hapo kwenye mechi, so itakuwa battle, haitakuwa rahisi. Tuko tayari.
Neno lako kwa mashabiki wa Dodoma Jiji kuelekea kwenye huo mchezo?
Kenye naweza sema kwa mashabiki wetu Dodoma Jiji watuvumilie, na tunawaahidi kwamba kutoka mechi ya on Wednesday tarehe 10 ikiendelea tutawapea matokeo burudani, yani tutawapea matokeo mazuri na watafurahi.
Tumemaliza kuzungumza kwa upande wa wachezaji, maandalizi yao kuelekea katika mchezo dhidi ya Yanga. Kwa sasa ni muda wa kusikia kauli kutoka kwa uongozi, na hapa moja kwa moja nakwenda kuungana na meneja wa kikosi cha Dodoma Jiji Football Club Charles Komba. Meneja, shikamoo.
Na habari za shughuli.
Safi kabisa. Mnakwenda kucheza dhidi ya Yanga tarehe 10. Pengine kwa upande wa uongozi maandalizi yenu yamekaa vipi kwa hivi sasa, lakini hali ya kempu ipo vipi? Kuna wachezaji ambao bado hawajajiunga na kikosi au wachezaji wote wapo tayari kwa ajili ya huo mchezo?
Maandalizi yote kwa uongozi yako vizuri, yanayohusiana na taratibu zote za mchezo, sijui maandalizi ya tiketi, maandalizi ya vitu vingine vyote yako sawa sawa. Na kuhusu wachezaji wote wako vizuri, isipokuwa mchezaji mmoja tu alikuwa ameondoka kidogo, alipata dharura kwenda nyumbani Kamura, bado hajarejea na tunategemea leo anaweza kajiunga na wenzake.
Pengine watu wanahitaji kufahamu mechi itakuwa muda gani meneja? Tarehe tunafahamu ni tarehe 10, lakini muda wa mchezo
Muda wa mchezo ni saa 2 kama ulivyotaja, tarehe ni hiyo hiyo tarehe 10, saa 2 kamili usiku.
saa 2 kamili ama
Yeah. Sana sana kama itazidi ni saa 2 na robo, lakini saa 2 kamili mara nyingi mechi inaanza.
saa 2 kamili.
Yeah.
Pengine sasa kuelekea katika huo mchezo dhidi ya Yanga, watu wengi wanajiuliza labda kikosi cha Dodoma Jiji ni kama kimepooza sana katika huo mchezo. Ndio staili ambayo nyinyi kama uongozi mmeamua kuja nayo ya ukimya zaidi, kutozungumza zungumza sana kuelekea katika huo mchezo.
Kawaida yetu sisi huwa tuzungumzi mara zote, hata tunapofanya michezo ambayo tunafanya vizuri bado huwa hatuzungumzi. Na kawaida sisi sio wasemaji sana, lakini sisi tunaenda kwa vitendo tu. Na hata mechi hii inavyokuja sio kwamba ukimya huu basi tuna wasiwasi yote, basi ukimya tu una kishindo chake na kishindo chake kitakuja kuonekana na nchi itasimama.
Na nchi itasimama. Kuna motisha ambayo mmeweka labda kiasi cha fedha kwenye huo mchezo, sababu tumezoea kuona kwenye michezo mikubwa kama hii Vilabu kuweka fedha kwa ajili ya motisha kwa uongozi?
Motisha ipo katika kila mechi, sio mechi kubwa tu. Maana wakati fulani watu walipewa motisha, watu wakaanza kusema oh, watu washabiki fulani wamechukua hii timu kwa ajili timu fulani ifungwe. Hapana, motisha iko siku zote. Hata mtu kumpigia makofi tu kama anafanya vizuri ni motisha vile vile. Lakini sisi tuna imani na mkurugenzi wetu, mara zote wapo motisha ya kutosha wachezaji wake, na ndio maana timu yetu inakuwa ikipambana kadri inavyowezekana.
Kiasi cha fedha
Kiasi cha fedha si vizuri kukitaja, Kitakuwepo na mara zote kinakuwepo.
lakini kipo.
Yeah.
Neno lako kwa mashabiki wa Dodoma kuelekea katika huo mchezo?
Tunaomba tu waje watuunge mkono zaidi kama ambavyo wanatuunga siku zote, lakini kwa sababu ya special kama unavyodai mtangazaji, ingawa sisi hatuoni utofauti na timu zingine, basi tunaomba waje watuunge kwa ukubwa zaidi kama ambavyo watu wanauchukulia mchezo huu ili tuweze kufanya vizuri zaidi.
Na mtazamaji wa Dodoma TV, hapa tunafikia mwisho kabisa. Tulikuwa hapa kwenye kambi ya kikosi cha Dodoma Jiji Football Club, na kubwa zaidi tulikuwa tunazungumzia maandalizi yao kuelekea katika huo mchezo dhidi ya Yanga. Tumepata kuzungumza na wachezaji wenyewe wamejiandaa vipi kuelekea katika huo mchezo, na tumehitimisha katika eneo la uongozi, na wenyewe pia umemsikia meneja hapa wa kikosi hicho Charles Komba, naye ameelezea wao kama uongozi wamejiandaa vipi kuelekea katika mchezo huo. Tusubiri kuweza kuona tarehe 10 nani ambaye atasonga mbele katika hatua inayofuata ya michuano hii ya CRDB Cup ambayo kwa hivi sasa kama tunavyofahamu imebadilishwa jina na inafahamika hivyo. Dodoma Jiji wao hatua kubwa ambayo waishawahi kuivuka katika michuano hii ni kucheza robo finali na wakaweza kuondoshwa dhidi ya Simba. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona kwa msimu huu kipi ambacho wanaweza kukifanya katika michuano hii.